This country. But that's a question that we have to ponder. Let's head now to Kilifi. And this one touches on matters mnazi, where Kilifi County residents have condemned the ongoing crackdown on palm wine brew, popularly referred to as mnazi. The residents claim that it is brewed naturally from coconuts and has no additives that may make it manufacturable. They are asking the government to remove it from the illicit liquor category. Led by Kilifi Assembly Speaker Teddy Mwambire, the residents noted that the brew has various cultural and social uses amongst the Mijikenda tribe, and terming it as illicit was an insult to the local community.
Asema natural.
Natural, eh?
Hii natural.
Hii si pombe ya kwamba mtu anaweza kunywa na adhuruke. Hii ni kitu ambayo haijafanywa nini wala nini. Hii si chang'aa, hii si boka zile matingasi za kwamba tunapika. Hii ni pombe ambayo iko original.
Mimi ningeomba serikali kama inawezekana, manake hii pombe si haramu. Hii pombe ni mnazi na hii pombe ni ya kitambo sana toka mababu zetu.
Serikali yetu ya Kenya iseme kabisa waziwazi kwamba huu mnazi wetu hauchanganywi na chochote, si kama kule bara. Bara kule kuna mritina, kuna zile pombe za kule ambazo zile zinaleta shida, lakini hapa kwetu Coast huu mnazi ni wetu na natural.
Nafikiri kuna umuhimu wa wakazi, serikali iweze kwenda kwa kina, iangalie hizi ambao wanaita pombe haramu na ile ambayo ni halali, na tuweze kupatiwa shime zaidi, kwa sababu zamani tulikuwa tumeambiwa kwamba huu mvinyo wa mnazi utapatiwa nguvu zaidi na serikali na hata kuweza kuwekwa kwa chupa tuweze kuuza katika maeneo mengine, lakini tunaona saa hii kumeanza kuwa na purukushani. Wakazi wengi wa Kilifi wameanza kuteswa na polisi, wanapigwa, wengine wakati mwingine anashikwa inamwagwa chini, na tunaona ni jambo la madharau makubwa sana.
All right, now from